Leo nazungumza na Mchome Mapovu, tunazungumza vitu vingi sana vya kisoka. Pointi ya msingi, tuachie komenti yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, rafiki namba moja ya burudani na michezo, na udhamini mnene tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon na Brand Hotel ambao wanahakikisha sisi tunakuwa hapa mbele yako. Niko na Mchome Mapovu, Mchome Pesa Point hapa, tunapiga stori za soka hapa na komenti yako itakuwa ya msingi kama ukituachia hapo chini. Mchome, mambo vipi kaka?
Mwanangu, umetaja Pesa Point. Mimi nilikuwaga mwembamba sana. Wanangu, hela ndo siri ya mafanikio ya kila kitu. Yaani ukiwa na hela utanenepa, ukiwa na hela utakuwa na ngozi laini, nyororo. Mimi mara ya mwisho kuwa na chunusi sikumbuki ni lini. Chunusi ile kutumbuliwa chunusi. Yaani kuna vitu ukiwa una hela vinakuandama sana. Chunusi, mafua, hayo ni magonjwa ya maskini hayo. Kipindi sisi tuko wadogo tulikuwa tunaambiwa mafua yanaua sana wazungu. Story hizo. Story, mafua yampati mwenye hela hata siku moja. Kwa sababu hao bakteria wa kujishika pua anawatoa wapi? Sababu mafua inabidi ushike pua, si bakteria waingie puani ndio upate ugonjwa. Yao bakteria anawatoa wapi? Au vumbi anakutana nalo. Akishuka kwenye Escalade, kwenye Mazda CX-5, ana Range, ana Maybach, ana Benz. Anaingia ameshuka kaingia kwenye AC ofisini, hiyo vumbi utanayo wapi? Yeah, chetu afute hela vijana, twenzetu babu.
Bwana, Mchome Pesa Point au nikuite tu Mchome Mapovu au niite Mchome Pesa Point, Pesa Point.
Mchome Mapovu.
Mchome Mapovu. Jana bwana ulikuwa pale KMC Complex, umeshuhudia mchezo wa watani zako na tulizungumza vitu vingi sana kabla ya ule mchezo. Ukasema kwamba Yanga ya Depu, Yanga Okello, balaa jingine. Kipi ambacho umekiona jana tofauti na ile Yanga ambayo kabla dirisha dogo la usajili, yani Yanga kabla ya kufanya usajili?
Cha kwanza nimeona uchu wa mafanikio, nimeona tamaa ya namba, nimeona vita ya nafasi, nimeona shauku la mafanikio la wachezaji wa Yanga. Yaani anayeingia aliye benchi kichwa kinawaka moto, naenda kumreplace vipi huyu aliyetoka? Umeona shida inapokuwa. Yaani mfano labda yuko Shedrack Boka uwanjani, Shabalala anakuna miguu, anawaza kwamba hapo naendaje kumreplace Shedrack Boka,
kuonyesha kiwango zaidi ya ambaye anayecheza.
Akianza Shabalala, Shedrack Boka anawaza. Huo ndo ubora wa Yanga nilouona jana. Alafu pili, niliona mashabiki wenye moyo, mashabiki wenye kutia moyo na nguvu kwa wachezaji, mashabiki ambao wamekaa juani saa 10 KMC upande wa mzunguko ni jua, lakini ukiangalia hivi unaona njano na kijani.
Watu wamejaza uwanja.
Watu wamejaza uwanja, wanaenda kupigania timu yao. Kwa nini mchezaji uwanjani asijitume? Babu Ali, kuna tabia moja na kupa mfano. Mimi naenda 2 in 1. Nimeiona kwenye mechi ya Simba, Meja Isamunyo, wachezaji wanatoka uwanjani wanatukanwa matusi ya nguoni, wanatukanwa hadi mama zao. Pale kuna wachezaji Kiswahili wanaelewa matusi ambayo nikiyataja hapa kwenye kamera mnafungiwa na TCRA.
tunafungiwa,
Mashabiki wa Simba wanatukana wale wachezaji, matusi ambayo mimi Mchome niliyelelewa kwenye maadili siwezi kuyatamka. Wanawatukana wachezaji. Simba haijapoteza mechi 6 kwenye ligi, imefungwa mechi 1 na sare 1, ila mashabiki wamechamba hadi matusi ya nguoni. Nikaa najiuliza, hawa ndio tuzo ya mashabiki bora kweli wanayo? Maana shabiki bora unamwangalia kwenye shida. Yanga licha ya kile kipindi walichopitia, hakuna shabiki aliyetukana uongozi, aliyetukana wachezaji matusi ya nguoni. Walikuwa wanatoa maoni kama ya Mchome ya kujenga, na uongozi wa Yanga ni sikivu, wakafanyia kazi Yanga ile pale. Lakini sisi hao Jasusi yuko kazini anafanya yake. Kwa sababu gani? Mashabiki ni wahovyo, na ile tuzo ya mashabiki bora wakanyang'anywa wapewe mashabiki wa Yanga. Mimi TFF naenda kuwanyang'anya wale mashabiki ile tuzo.
Tuzo lakini si imetoka CAF kule bwana Mchome, sio ya TFF ile.
Naenda kuwanyang'anya, mimi sina mamlaka, mimi sio kiongozi wa mpira. Naenda kuwanyang'anya ile tuzo na ipeleka Yanga. Hawastahili kuwa na ile tuzo.
Nyinyi watu wa Simba mstahili kuwa na ile tuzo.
Hatustahili kuwa na tuzo ya mashabiki bora. Mashabiki wanatukana hadi unajiuliza wazazi wao walijifungulia njia gani? Hawana adabu. Mimi nilichukia sana vile vitendo. Na ndio maana mimi kwenye zile mechi za kihuni mimi siendi. Hey, yaani wachezaji wametoka wamewekwa hivi kwenye foleni, ushawahi kuona foleni, unapita hivi katikati huku mashabiki huku mashabiki. Wachezaji wanatukanwa matusi ya nguoni. Kapombe anasikia matusi. Kuna wengine wamekaa muda mrefu pale Tanzania, wanaelewa yale matusi. Sio vizuri mashabiki wa Simba. Angalia mashabiki wa Yanga utulivu wao.
Sababu timu yao inapata ushindi mashabiki wa Yanga.
Kabla ya ushindi iliwahi kufanya vibaya, walikuwa watulivu pia. Hey. Wewe acha tu.
Mchome, kiwango kwa mara ya kwanza Allan Okello umemuona kwenye mchezo wa jana, lakini pia umemuona Depu kwenye mchezo wa jana, Laurindo anaitwa Depu. Umeona kuna kitu ambacho wanaweza kukiongeza kwenye kikosi cha Young Africans tofauti na wachezaji ambao walikuwepo hapo mwanzo?
Wale wana kitu kinaitwa extra miles. Wale kidogo wameenda mbali. Unajua hawa wachezaji wa kigeni wanaokuja Yanga mara nyingi huwa wanajitofautisha na wazawa, kwa sababu quality wanazozionyesha kwenye hizi mechi, unamwona mzawa anakaa chini anajiuliza kwamba nitarudi kwa staili gani. Allan Okello, Starboy, Simba tuna haki ya kumkosa. Ile quality ukiwa nayo kwenye timu yako ya Starboy Allan Okello, inabidi uwe na hela. Kummiliki ule mchezaji ni hela.
Sasa mbona Mchome, kuna watu wanasema mbona jana akaonyesha kama kiwango kawaida sana?
Allan Okello akiwa na dribble hivi, ukifumba jicho moja unamwona Lamine. Aina yake ya uchezaji ni Lamine Yamal mtupu. Anapiga sana kevu zile. Mchezaji mzuri, kapiga penetration passes zaidi ya 6 jana. Zaidi ya 6 penetration zinamfikia mtu. Unaona kabisa inaenda namba 10 ambao Yanga walikuwa wanamtaka. Allan Okello namfananisha na Chama wa 2018. Aina ya pasi anavyopiga, aina ya uchezaji anaocheza. Haogopi, anaingia kwa mabeki, anafanya mambo yake, anaipa timu matokeo mazuri. Mimi nimependa sana. Mchezaji mkubwa, mchezaji mzuri sana. Mechi ya kwanza na siku 6 unaonesha performance ile, kikaa mwezi inakuwaje? Tukubaliane, sio kwamba mchezaji mzuri akiwa Yanga basi sisi watu wa Simba tumponde. Sio kweli. Sio kila mchezaji mzuri akiwa Yanga watu wa Simba tumtoe kasoro. Tuwape credit zao. Ifikie moment tukubali engineer anafanya kazi nzuri. Allan Okello kiwango anachokionesha pale Yanga, Simba hamna mchezaji anafikia ile quality. Kia Mungu mwenye maamuzi sahihi.
Allan Okello na Mpanzu sio the same.
Mpanzu maamuzi anakosa maamuzi sahihi, umfuatilie. Ni mchezaji mkubwa mzuri pale mbele wa kumalizia maamuzi yake amekosekana, kwa Mpanzu naye anaonekana wa kawaida. Allan Okello tutamuimba sana ligi ya NBC.
Jana siku inaisha Allan Okello hana goli, pengine siku ya jana ingenoga watu wangeshuhudia goli lake.
Allan Okello alifanya kila jitihada ya kufunga, akajikuta anaambulia kutoa assist na pre assist, lakini mchango wa magoli yote 6 amehusika. Magoli yote 6 akapambania. Kwa hiyo unaweza usifunge lakini ukawa na mchango kwenye timu. Kwani Jobu kafunga? Mwamnyeto? Sasa Duke? Kuna wengine hawajafunga. So timu nzima ifunge, inawezekana wengine wanachangia matokeo. Lakini niwaambie tu kweli, Allan Okello ni mchezaji mzuri.
Kwa upande wa Depu,
Depu pia ni mchezaji mzuri kwa sababu unajua mchezaji unamwona hata akigusa mpira. First touch inakuonyesha huyu mchezaji ni mali au la. Yule muhindi wetu yule, kama singekuwa majeraha, yule muhindi anajua mpira.
Nani Bajaber?
Bajaber, lakini ni pancha inayotembea.
Yaani aina mchezaji ambaye ukiwa naye basi muda wote anafanywa sababu. Ni mgonjwa wa kishua. Mimi namuita wa kishua. Kwa hiyo baadhi ya wachezaji shida inakuwa hapo.
Hans jana aliandika akisema ni mchezaji mlaini.
Wa kishua, sema nimemuita mimi wa kishua. Sasa ina depend unamlisha nini huyo mchezaji.
Mchome, kwenye hivi vyote ambavyo tumevishuhudia Young Africans wakisajili wakatuambia bado mchezaji mmoja. Tumeshuhudia golikipa Masalanga akijiunga na Young Africans. Hivi sasa anasema tena bado mmoja. Furaha inaendelea siku ya leo kwa wananchi. Unafikiri huyu atakuwa ni mchezaji wa aina gani? Na tumeona teaser ambayo ameiposti.
Yaani mimi kilichonichanganya ni ako kawimbo ako. Huo mjumba unabomoka, mjumba unabomoka, alafu anasema bado mmoja. Hapo ndo nimeishiwa na pawa. Lakini naomba tu Mungu asiwe Morris Abraham. Naomba Mungu sana Yanga atuachie furaha kidogo. Engineer, wewe ni kiongozi wa Afrika, hata Simba sisi ni wafuasi wako. Tunaweza tusiwe kwenye huo umoja wa C nini nini, CAI, C CCAI, IC, AKA ile ACA, lakini bado wewe ni mjumbe wa kamati ya mashindano ya wanaume wote duniani, mashindano umeona. Na si tu muoni wako, tufanyie hivyo tu.
Oh, unahisi anaiharibu Simba?
Anaibomoa, kuna kuharibu na kubomoa, kuna utofauti. Ukiharibu kitu unaweza kukitengeneza. Yeye anabomoa. Na sio kubomoa, anafumua kila kitu kwa sababu anachukua maeneo muhimu. Sasa kama mjumba unabomoka akimchukua Morris Abraham, tumeisha.
Morris lakini yupo kambini na anapiga tizi.
Ndo nawaza huo mjumba umemchukua nani? Ndo nawaza. Kiukweli atone huruma sana, na sisi tunahitaji furaha kidogo. Mchezaji alibakia atupa furaha ni Morris Abraham peke yake. Akimalizia huyo kuna nini tena? Simba inadondoka ile.
J&R Mtita Unisex Saloon anakukaribisha sana msimu huu wa Januari. Kuna watu wengi sana wanazungumza kwamba Januari mambo ni magumu. Tunaita Januari, yani njaa plus na Januari. Sasa sisi tunakufanya bajeti yako inakuwa ipo salama kabisa kwa sababu bei zetu ni nafuu sana katika saluni zetu ambazo ni unisex. Tunaita saluni unisex kwa sababu huduma za kike na huduma za kiume zinapatikana pahala pamoja. Sasa fanya hivi, fika katika matawi yetu ambayo yanapatikana karibu nawe. Tuko Buguruni Rozana pale mkabala na kota za polisi. Pia tuko pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Tuko pia Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika. Tunapatikana Kigamboni pale Mikwambe Mali Asili. Pia tunapatikana Kibada shule mkabala na shule ya msingi Kibada, na pia tuko pale Tuangoma kwa Sako. Mabango yetu yanajieleza katika saluni zetu zote. Ukifika pale utaona juu kabisa nasema kunyoa shilingi 2000 za Kitanzania, kuosha ni bure kabisa. Lakini pia kuna huduma nyingi sana kama wale ambao wanapenda kuzingatia mionekano ya ngozi zao, tunafanya scrubs za aina zote, tunafanya pedicure, tunafanya manicure. Wale ambao wanapenda kufanya facial, karibu sana siku ya leo. Ambao wanapenda kufanya stima, karibuni sana sana sana. Pia katika saluni zetu za kike, kwa wale wakina dada, wakina mama, mitindo yote ya nywele inazingatiwa pale, fashion ambazo ziko trending na fashion ambazo ziko tunasema za asili. Kwa hiyo karibu sana kwa ajili ya kupata huduma bora. Tembelea Instagram page yetu @officialjrmtita_unisex. Tembelea Facebook page ni J&R Mtita Unisex Saloon. Karibu upendeze, fahari yetu ni kuona wateja wetu wakiwa wanapendeza.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.